Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Draw ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika ambalo likiwa limefanyika leo kule Doha, Qatar. Wekundu wa Msimbazi Simba wao wakiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Young Africans wao walishaaga mashindano mapema sana. Nipo na mwalimu Yanga hapa baada ya kuaga mashindano. Mshiriki namba moja hivi sasa katika kombe la shirikisho barani Afrika ni Simba Sports Club. Yeye ana nini cha kuzungumzia baada ya draw kufanyika ya kombe la shirikisho barani Afrika? Mwalimu, upo vizuri?
Kwisha.
Simba
Biashara yao imeishia hapa.
Kwa namna ambavyo unawatazama Al Masry na Simba wanatoboa nusu finali?
Kwanza Simba wana allergy na Waarabu, kwanza wa Misri. Mwaka jana wamempiga nje ndani na National. National toka wapi? National toka wapi?
Morocco.
National ni Misri. Si ndio? Misri wamekuwa na muonea sana Simba Sports Club. Na wao Al Masry washa kumfunga Simba na hisi kama 2002 au 2000 na ngapi kama takwimu zangu ziko vizuri. Kuwa Simba wameenda katika mdomo wa mamba.
Simba mwalimu
Wapo katika mdomo wa mamba.
hawatoboi nusu finali.
Nishakwambia imeshaisha bali yao.
Imekwisha habari yao.
Hao wanalaana. Wana ni mpaka pale watapoenda.
Nzuri.
Kwanza jambo niko vizuri, jambo la kipekee, mashindano makubwa au mashindano kupekee ni klabu bingwa barani Afrika. Shirikisho ni kombe la luza. Ni kombe ambalo la watu waliofeli. Na kwa draw ambayo amechezeshwa kwa timu hiyo, Simba hawawezi kwenda nusu finali kwa sababu tangu kwanza waumbwa kuna tumbo la mama yao hawajawahi kucheza nusu finali. Alafu jambo la pili, hawawezi nusu finali kwa sababu wameumbiwa wao kuishia robo finali. Na jambo la tatu, Simba wanalaana.
Simba
Wanalaana ya Mafisango waliomdhulumu hivi vile, lambilambi zake ni kama ameachiwa laana, kwa wao wataishia robo finali milele. Kwa leo ukiniambia ukiona matumaini ya kuona nusu finali, ni chizi pekee ndio atakuwa na matumaini kwa sababu ya vitu vitatu. Kwanza nimekwambia hawana uzoefu, hawajawahi kwenda nusu finali. Jambo la pili nimekwambia tangu wameumba kuna tumbo la mama yao, nusu finali unasikia tu kune redio tu na kwa timu zingine kama Yanga Sports Club. Na jambo la tatu wana laana.
Simba wana
Laana ya kumdhulumu Mungu amlaze mahali pema peponi Patrick Mafisango. Lambilambi walizokula zile ni laana kwao.
Simba walikula lambi lambi.
Laana kwao za Mafisango.
Zanani walikula lambi lambi. Ndio laana inawanyonga kwenda
Ni laana ambayo inawanyonga mpaka leo. Kwa hawezi kwenda, ndio mwisho wao hapo.
kwa aina ya timu ambayo Simba imepangiwa nayo mwalimu, namna ambavyo inacheza ukilinganisha na Simba, unasubutu kweli unasema kiufundi Simba uioni nusu finali?
Kwanza hata kwenda robo finali ndio timu pekee ambayo imeweka historia kuwa kwa CAF robo finali kwa CAF kupigwa faini kubwa kuliko timu zozote kwa kungoa viti na kuwapiga watu. Ndio timu pekee imeenda robo finali, imepoteza taswira ya nchi hii. Na robo finali hawatacheza na mashabiki kwa sababu walifungiwa mechi mbili wasicheze mashabiki. Kwa ndio timu pekee ambayo imeenda robo finali kwanza, ikiwa na historia mbovu ya kungoa viti na kuwapigia watu Benjamin Mkapa. Lakini imeenda robo finali ndio timu ambayo imefungiwa mechi mbili. Mechi ya kwanza ishaisha, bado mechi ya pili. Lakini robo finali hawezi kuenda kwa sababu kule refari hawezi kuwabeba.
Nusu finali tunazungumzia sasa.
Nusu finali hawezi kwenda kwa sababu huko katika hatua za makundi walikuwa wanafunga magoli ya mikono, refari wanaacha. Huko katika hatua maana yake walikuwa wanang'oa viti, refarika. Hii ni hatua ya mtoano knockout. Kwa maana yake hawawezi kukuachia wewe uende ukaharibu taswira ya mpira barani Afrika. Hawezi kuachia ukaenda kuharibu taswira ya kombe la shiriki. Ndio maana tukasema hawawezi, kama timu kama wanavyocheza jana na Mungu anawasumbua mpaka refari anafanya maagizo.
Mwalimu, wachambuzi wameipangia wameitabiria Simba makubwa sana, huenda na wakaja hata na kombe la shirikisho hapa nyumbani. Kwa nini kwa aina ya timu ambayo wamepangwa nao unasema uioni nusu finali ama finali? Kuna timu ya kuizuia Simba Al Masry kwa uwezo wao, ASEC Mimosas, mwalimu Yanga?
Jambo la kwanza, Enes unanikosea sana. Katika nchi hii unarudia tena, hamna wachambuzi, kuna wachambaji. Usiite wachambuzi. Wenye mamlaka atakukamata, atakupeleka pembeni. Sema wachambaji ndio wamesema. Unanielewa? Wachambuzi ni taaluma.
Sheria ya huduma ya habari 2016, kanuni zake ya mwaka 2017, kasome kifungu namba 19 1 na 2 A na B. Wamesema mtu yoyote anayekaa kwenye chombo cha habari kuhusu kuchambua mpira ni lazima akae darasani akasome.
Kwa hiyo wachambuzi
Wachambaji sema, sio wachambuzi.
kuipangia Simba ama kuitabiria Simba makubwa, bado uioni Simba kufanya makubwa kwenye kombe la shirikisho?
Hawa wachambaji ndio walianza msimu huu akasema Simba atakuwa bingwa ngao jamii, Simba bingwa ligi kuu, ndio Simba apigwa mara 4, Simba nafasi ya 5 ngao jamii, Simba kwa nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara. Wachambaji hawana nafasi katika mpira katika dunia yenye maarifa. Maarifa na historia inatuhukumu kuwa hii ni timu haijawahi kwenda huko. Hatuwezi kuwasikiliza wachambaji wakati kuacha watu wenye maarifa. Historia zao zinahukumu. Timu ishawahi kumdhulumu mtu milasi. Timu imeumbwa kuishia robo finali. Haiwezi kwenda nusu finali. Sasa usiwasikize wachambaji, angalia historia yao ikoje.
Performance ya Simba unashaka nayo kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho?
Ni timu mbovu sana, ndio maana ligi kuu iko nafasi ya pili. Ndio timu pekee katika ligi yetu. Ligi yetu sisi, timu pekee ambayo katika mechi 11 matokeo yamepata kwa msaada wa waamuzi. Ndio timu pekee katika ligi yetu.
Si ubora wa Simba.
Sio ubora brother. Ubora upimu kwa penalty, ubora wako upimu kwa msaada wa marefari. Ubora wa timu unapima katika performance uwanjani. Mechi 11 walizopata, penalti za mchongo, waamuzi walisababisha mpaka afike nafasi ya pili. Kama waamuzi wangekuwa wako serious, leo hii tunazungumzia wako nafasi ya 14 au nafasi ya 13. Sio uwezo wao, uwezo wao umekuja kwenye ngao ya jamii ndio nafasi ya 3. Uwezo wao umekutana Yanga wamepigwa mara 4 mfululizo. Uwezo wao ndio ile kungoa viti. Hawana uwezo huo ambao unasema. Simba anafanikiwa gani msimu huu? Wana kikombe chochote?
Wana performance yao ni kama inaridhisha.
Nafasi ya pili inaridhisha, lakini bado wameumbiwa nafasi ya tatu mpaka nafasi ya tatu.
Ndio maana nikakuuliza swali mwalimu, Simba imekuwa inafanya vizuri sana kimataifa. Ile spirit ya kimataifa umekuwa nayo sana kwa mara nyingi. Nikakuuliza swali, unashaka na Fadlu Davids?
Kwanza, jambo la kwanza, hawajawahi kufanya vizuri kimataifa. Yaani kimataifa kufanya vizuri ni fainali. Sio robo fainali wala sio nusu fainali. Ni fainali ndio kipimo cha mwisho ambao mnakutana wawili ambao mmepambana ndani ya labda timu 48 au timu nyingi, si ndio? Mnakutana wawili pale ndo timu bora. Sasa timu robo finali sio mafanikio. Sio mafanikio. Mafanikio ni fainali na kuja na medali. Ndio maana mafanikio yao Yanga wamecheza fainali ndio ikamfanya Ahmed Ally, ikamfanya Mangungu, ikamfanya Trageni, ikamfanya Popat akaenda Ikulu kwenda kuangalia medali. Ndio mafanikio. Kwa maana yake bila Yanga kuja na medali kucheza fainali, leo Ahmed Ally asingekanyaga Ikulu, Majaribu tena asingekanyaga Ikulu, Mangungu asingekanyaga Ikulu pamoja na Popa.
Bila
Bila Yanga wameenda Ikulu sababu Yanga amepeka medali. Na mama akawaambia mjifunze kwa Yanga Sports Club. Ndio maana Ahmed Ally kwa mara ya kwanza shika medali, Ben Musa na Mvisa Ikulu.
Kwa ina maana hata Ahmed leo hii kwenda kuchezesha draw ya kimataifa ni kwa sababu ya Young Africans mwalimu.
Sasa kwenda kwa draw, sasa ile shirikisho tofauti brother. Yaani kule shirikisho ni tofauti kusema draw shirikisho kwa sababu anaenda kukaa nje tu. Kule anaenda wanakaga wenye viti, sio kila mtu. Yaani kule anakaa ni mtendaji, sio kila mtu. Kazi yake anakaa nje, kazi yake kupiga picha tu basi. Hawezi kuingia ndani.
Mwalimu, Simba imekuwa inatabiriwa makubwa sana na namna ambavyo performance inaonyesha Young Africans alifika finali kombe la shirikisho barani Afrika na akatoka huku 2-1 kule Young Africans akashinda 1. Hii itawapelekea chachu ya Simba kufanya vizuri mwaka huu kwenye kombe la shirikisho.
Sasa tofauti ile ili sasa hivi ni la luza la ofeli, ile shirikisho. Shirikisho unashirikisha watu. Unatoka bingwa, unakwenda wamesaidia mpira wa nchi hii sana kwa asilimia kubwa. Wamekuja kina Mwakwata, kina Ndolanga, wamefanya kazi nzuri, kina Mzee Tenga, wameweka sheria na kanuni na taratibu. Akaja kina Malinzi, akaja wale jemedali wale Askaria. Kafanya kazi kubwa sana. Ndio kiongozi ambaye amefanya kazi kubwa sana ya mpira kuliko kiongozi yoyote. Umeelewa? Kuliko kiongozi yoyote. Hoja yangu ni nini? Sikiliza mdogo wangu, nataka nikusaidie kabla tujaenda huko. Hoja yangu ni nini? Leo rais wa TFF amejenga kituo kikubwa Tanga. Na nyinyi hamjafanya research. Mashindano ya UMITASHUMTA ya mwaka jana, the best players, wachezaji bora UMITASHUMTA wamechukuliwa, wako Tanga, wanasomeshwa na TFF. Vijana wasiopungua 500 na TFF wanasomesha, alafu wanakaa kwenye kituo cha TFF pale Tanga. Kwa maana yake wanaandaa project kubwa zaidi. Hoja yangu ni nini? Hii leo ligi yetu ya Tanzania ni ligi ya pili kuoneshwa barani Afrika.
ambao unaonyeshwa mechi zote. Leo Selemani Mwalimu anaonekana Wydad Casablanca kwa sababu ligi yetu inaonekana. Hakutoka wakala kule akaenda kukaa Fountain Gate kuangalia pale Manyara, wala shamba la bibi, wala pale kwenda KMC. Alikaa kwa Morocco, umeelewa? Akakaa akaangalia mechi. Akasema Selemani Mwalimu namhitaji. Wakaangalia mechi pale Singida, kuna yule beki anaitwa nani? Tamimu.
Tamimu of course.
Akachukuliwa moja kwa moja ameenda Uingereza kwa sababu ligi yetu inaonekana. Yaani kwa wakala yuko Uingereza ameona Singida Black Star. Jana ligi yetu imeonekana dunia nzima. Mtu anaokoa mpira refari na mpaka nyekundu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kuwa maana yake ligi yetu inachafuliwa.
Ligi yetu mwalimu.
Inachafuliwa. Lakini ligi yetu inachafuliwa kwa sababu gani? Wanayemchafua ni nani? Wanayemchafua ni rais wa mpira ambaye amefanya kazi kubwa. Kwa rais wa mpira na kamati zake ni lazima watoke wakemee, kwa sababu hao watu wanamchafulia yeye. Unanielewa sio hoja yangu? Yaani kazi kubwa alizozifanya, mambo makubwa aliyofanya katika nchi hii, mpira wetu unaonekana duniani. Mawakala wanaona wachezaji wakiwa huko huko, hao mawakala na watu wengine wameona upuzi wa jana waliofanya ndugu yako Smart pale. Kwa wanamchafua rais wa mpira wa nchi hii. Wanachafua mpira wa nchi hii. Lakini wanachafua kwa sababu gani? Ni timu ya makolo wanasaidiwa. Yaani mtu anaenda na matokeo mfukoni, hajafanya mechi ile, amefanya na mechi ya Coastal Union pale KMC. Coast anakupiga goli la tatu. Ndugu yako Jafet Smart kutoka Katavi anamaliza mpira. Kwa alikuwa na maelekezo. Hayo maelekezo yanachafua mpira wetu. Hayo maelekezo wanamchafua ambaye na kiongozi wetu. Kwa tusikubali kiongozi wetu achafuliwe na wapuuzi wachache, na sisi tunatakiwa tupaze sauti.
Mwalimu, Simba ni confirmed Al Masry.